Kurejea kwa Jose Mourinho ndani ya Real Madrid baada ya miaka 13 tangu aondoke 2013 imekuwa moja ya habari kubwa zinazoshtua zaidi ulimwenguni wa soka kwa sasa. Hapa kuna mambo yote ya kina unayotakiwa kuyajua kuhusu dili hili. Mimi ni Henry Latest Version, ukipenda niite Latest Man. Hii ni NAJ Sport, subscribe and turn on notification bell ili ujiunge kwenye familia hii ya soka. Real Madrid inapitia misimu miwili migumu bila mataji makubwa, huku msimu huu akimaliza nafasi ya pili kwenye La Liga nyuma ya Barcelona na kutolewa robo fainali ya klabu bingwa ya Ulaya na Bayern Munich. Baada ya kuondoka kwa Xabi Alonso kufuatiwa kipindi kifupi kisichokuwa na mafanikio na kocha wa muda Alvaro Arbeloa, rais wa klabu hiyo Florentino Perez amemwona Mourinho kama mwokozi. Perez anaamini Mourinho ana mamlaka na msimamo mkali wa kurejesha nidhamu, hasa kufuatia ripoti ya migogoro ya ndani ya vyumba ya kubadilishia nguo baadhi ya wachezaji. Mkataba wa Mourinho. Mourinho inaripotiwa kuwa atasaini mkataba wa miaka 2 hadi 2028. Tofauti na makocha waliopita, Mourinho ameweka masharti yanayoyataka ikiwemo kupewa mamlaka makubwa zaidi kwenye masuala ya usajili na maamuzi uwanjani, akishirikiana moja kwa moja na Florentino Perez. Mourinho alikuwa kocha wa Benfica ya Ureno ambako amemaliza msimu huu bila kufungwa uwanjani, lakini amemaliza nafasi ya tatu. Real Madrid inalazimika kulipa kifungu cha kutoa mkataba, yani release clause, chenye takriban ya thamani ya euro milioni 6 hadi 7. Mipango ya usajili wa Mourinho. Mourinho anapofika Real Madrid anahitaji kuwa na beki wa kulia, beki wa kushoto pamoja na beki wa kati na kiungo wa kati vile vile. Ripoti zinasema Mourinho anamnyatia kiungo wa Manchester City Rodri kama mchezaji muhimu atakayejenga timu kumzunguka yeye. Changamoto inakuja wapi kwenye usajili wa Mourinho? Ingawa makubaliano kati ya wakala wa Mourinho Jorge Mendes na Florentino Perez yamekamilika, tangazo rasmi linachelewa kidogo kwa sababu ya uchaguzi wa rais wa Real Madrid. Perez amepata mpinzani anayeitwa Enrique Riquelme kwenye kinyang'anyiro cha urais. Kwa kuwa dili la Mourinho limepigwa upatu na Perez, itabidi wasubiri taratibu za uchaguzi zikamilike. Ikiwa Perez atashinda, tangazo rasmi litatoka mara moja, lakini ikiwa mpinzani atashinda, dili hilo linaweza kuingia mashakani kwa sababu kila kocha anakuja na rais wake. Mtihani mkubwa unaomkabili Mourinho. Wachambuzi wa soka wanasubiri kwa hamu ujio wa Mourinho kuona jinsi Mourinho anayejulikana kwa mtindo wake wa kujihami na mbinu kali za kisaikolojia atakavyoweza kuongoza kuzuia migongano ya kitabia ya mastaa wakubwa wa Real Madrid Kylian Mbappe pamoja na Vinicius Junior. Je, unaona mtindo wa ukali wa nidhamu wa Mourinho utafanikiwa Real Madrid kwenye zama hizi za kina Kylian Mbappe? Hilo ni swali. Hata hivyo, kocha wa sasa wa Barcelona Hans Flick ametoa maoni yake kurejea kwa kocha mashuhuri Jose Mourinho kwenye ulingo wa soka la ushindani. Ameeleza kuwa uwepo wa Mourinho unaleta hamasa kubwa na ushindani wa hali ya juu katika soka. Tetesi za usajili. Kuna tetesi zinazomhusu mshambuliaji wa kimataifa wa Uingereza wa Bayern Munich Harry Kane kuhamia Barcelona. Barcelona inatafuta mshambuliaji wa kiwango cha juu kuziba pengo la Robert Lewandowski ambaye ameondoka msimu huu. Hata hivyo, viongozi wa Bayern Munich wanasisitiza Lewandowski hauzwi. Hansi Flick baada ya matokeo yasiyoridhisha na kufungwa na Valencia kwa mabao 3-1, Hansi Flick ameonekana kwenye mkutano na waandishi wa habari akizungumza kwa ukali. Ameweka wazi kuwa hajaridhishwa na kiwango cha sasa cha wachezaji na anataka wajitume zaidi, waongeze nidhamu, wacheze kwa viwango vya juu vinavyoendana na hadhi ya Barcelona. Hata hivyo, Barcelona imetoa pongezi kwa timu ya wanawake Barca Femeni kwa kuweza kubeba ubingwa wa La Liga. Hebu tupe maoni yako, unaonaje hili?